Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Pale manyumbani, nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada yetu ya Jumapili ya leo. Naamini ya kwamba tajiunga pamoja nasi tunapoabudu Bwana, tunaposifu Bwana na hata tunapolisikiliza neno, tusikie anasema nini kwa ajili ya maisha yetu. Wacha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kuingia katika ibada siku ya leo. Pokea sifa na utukufu, e Mungu wetu. Mchana wa leo tunaomba ya kwamba utazipokea ibada zetu, utapokea dhabihu zetu, wacha zikufikie kama manukato katika kiti chako cha enzi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tushangilie Bwana tunapoingia katika hali ya kumsifu Bwana, maana anastahili sifa zetu katika jina la Yesu Kristo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Tunamwambia Bwana ya kwamba akaweza kuhimidiwa, maana yeye anabakia Mungu siku zote. Katika nyakati zote yeye ni Mungu na anastahili kuhimidiwa siku zote. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe leo kwa yale umetenda. Uhimidiwe Bwana, himidiwa.
Uhimidiwe Bwana,
uhimidiwe,
uhimidiwe leo kwa yale umetenda. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe leo kwa yale umetenda.
uhimidiwe,
Uhimidiwe Bwana.
Mlinzi wa Israeli, hulali wala kusinzia, umetulinda wakati wote. Uhimidiwe Bwana, himidiwa.
Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe leo kwa yale umetenda. Uhimidiwe Bwana,
Ushukuriwe,
ushukuriwe Bwana, ushukuriwe leo kwa yale umetenda. Ushukuriwe leo.
Wakati wa ugumu umekuwa mwaminifu, twakuinua Mungu wetu. Uhimidiwe Bwana, himidiwa.
Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe leo kwa yale umetenda. Uhimidiwe Bwana,
Uabudiwe,
uabudiwe Bwana,
uabudiwe,
uabudiwe leo kwa yale umetenda. Uabudiwe Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele? Our God is a miracle worker. He is the promise keeper. He is a covenant keeper. Hata wakati kama huu, he is still the way maker. Hakujapatikana mwingine aliye kama yeye. Who has the final say?
Jehovah the final say.
Who has the final say?
Jehovah the final say.
Who is the miracle worker?
Jehovah is the miracle worker.
Who is the promise keeper?
Jehovah is the promise keeper.
Who is the way maker?
Jehovah is the way maker.
Who is the covenant keeper?
Jehovah is the covenant keeper.
Who is the covenant Njia hata nyakati hizi Bwana. Oh my God, we bless your holy name. We worship you, our God, because you are worthy. There is no other God, our covenant keeping God. You are keeping your covenant, the one that you made with your people. In the name of Jesus Christ, we bless you, Lord. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We accept your will in our life. Yes, Lord. We say yes to your will this morning. In the name of Jesus. Tunasema ndio kwa mapenzi yako Bwana. Maana wewe unalinda maagano Bwana. Oh, you are a covenant keeping God. We bless your holy name. We worship you.
There is no praises like yours, O Father. There is no worship like yours, O Father. I lift your name on high, O Jehovah.
Thank you, Jesus. Mighty God you are.
You are so marvelous, O Father. There is no one who is like you, Jehovah. Be exalted, O Father. Be magnified, O Jesus.
My soul says yes.
You are wonderful.
Says yes.
Oh, yes, Lord.
Says yes. My soul says yes. Says yes to your will. My soul says yes. Says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your will. My soul.
My soul says yes. Says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your
My soul.
My soul says yes. Says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your will.
My soul.
My soul says yes. Says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your will.
Wherever you lead, I will follow. Wherever you call, I will answer. Oh my Lord, teach me how to know your will. When you lead me, I will follow. When you call, I will answer. Oh my Lord, teach me how to know your will. My soul,
My soul says yes. Says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your
Oh, moyo wangu,
Moyo wangu vuma, vuma, vuma. Moyo wangu vuma, vuma, kuna
Moyo wangu,
Moyo wangu vuma, vuma, vuma. Moyo wangu vuma, vuma, kuna
Hata wakati huu tungali tunasema ndio kwa mapenzi ya Baba. Oh, wherever he leads us, let us follow. Let us follow his will. He is speaking even at this time. Angali ananena nasi kupitia watumishi wake. Oh, we say yes to your will. We say yes to your will, Lord. We say yes to whatever you are speaking at us right now. We surrender to you, Lord. And we say yes to your will, our Father. Maana wewe unanena hata katika nyakati hizi.
Like you,
We say yes to your will, Lord. We say yes to your will. Twasema ndio kwa mapenzi yako.
So good unto my soul.
Oh yes, Jesus.
You are so good unto Your name, O Jesus.
Minister to us in our service, Lord. Yes, Jesus, we say yes to you.
Marvelous, O Father.
We say yes to your will, our God.
Jehovah, I give you all the glory.
In the name of Jesus.
I give you all the honor, Jehovah. Ramashikara babozia. Rimashantara babozaya. Rimashakara babozia.
Yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Bwana Yesu.
Yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Bwana Yesu.
Oh, uko hapa Mwana wa Mungu, uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu.
Oh, uko hapa tuhudumie, uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu.
Oh, nena nasi twasikiliza, uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu.
Wali, wali Yesu, wali, wali Yesu.
Wali, wali Yesu,
You are here. You are here, Lord.
Wali Yesu.
Katonda wa Mukama, wali Yesu, wali, wali Yesu.
Wali, wali Yesu, wali, wali Yesu.
Uko hapa mwana wa Mungu, uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu.
Oh, oh, oh. Naimbia Yesu anayenipigania.
Naimbia Yesu anayenipigania.
Oh, oh. Twaimbia Yesu atayetupigania. Oh, atatupigania hata katika janga hili, atatupigania Bwana. Oh, imbira Yesu irare ntaro zange.
Imbia Yesu anayenipigania.
Oh, imbira Yesu irare ntaro zange.
Naimbia Yesu anayenipigania.
He will fight for us.
Thank you, Jesus.
Hata katika nyakati hii.
Thank you, Lord.
He is in the business of fighting for us because he cares so much for our lives.
We give you all the
Yes, Bwana
In the name of Jesus.
praise, we give you all the glory. We give you all the honor.
Yeye ni Mungu wetu.
Wewe ndio unatupigania Baba.
He is the mighty man of war.
Tunakuimbia
He fights all our battles.
Sifa
He is our God. He is our creator.
Tunasema wewe ni mwema.
We give you praise, our God.
Kama wewe.
Katika jina la Yesu tunaomba na kusema amen, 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 amen.
Wa kawaida unajali moyo wangu, unajali mawazo yako.
Tunasema amen kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi katika Jumapili ya leo, katika ibada yetu.
Oh Lord.
Yeye ni mwema. Hivyo ukiwa hapo nyumbani, chukua Biblia yako, chukua kalamu yako na notebook, na ili tukaweza kusikia yale ambayo Mungu ametuandalia siku ya leo. Na sasa ni fursa yangu kumkaribisha mchungaji wetu ama mnenaji wetu wa siku ya leo, Reverend John Ng'ang'a, anapotuletea neno la Mungu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni Jumapili ingine nzuri Bwana ametupa tuweze kuwasiliana. Mimi naitwa Mchungaji Ng'ang'a, ninampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na hiyo ni nahubiri nikiwa nimeokoka na kumpenda Yesu.
Basi nataka kulete neno ambao inazungumzia msaada wetu watoka wapi, au msaada wetu unatoka kwa Mungu mwenyewe. Hasa wakati huu ambao tuna shida nyingi, tutaona msaada wetu mahala ambapo unatoka. Ningependa kuomba kabla hatujaendelea, na ili tuweze kushirikiana pamoja. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Achilia neema na nguvu zako juu ya maisha yetu tunaposikiza neno lako, neno ambao ni nguvu za Mungu ziletaye wokovu. Bwana, zikajenga mioyo yetu. Neno hili likawa taa katika miguu yetu. Tunapolisikiza, acha lifanye kitu katika maisha yetu, likatubadilisha na tukaanza kuona mkono wako ulio na nguvu. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Kwa jina safi la Yesu tuomba na kushukuru. Amen. Basi ningependa kusoma maandiko matakatifu katika Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 4, ambao inasema maneno haya: Si mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na alimuia amekuja ili ajitaulie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungia mlango wewe na wanao, ukavimiminia mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenga. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina mafuta. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Hii ni hadithi ambao wengi tunaijua, ni ya mama aliyekuwa mjane, mjane aliyeachwa na mume wake, ambao mume wake alikuwa mmoja wa wana wa manabii. Wana wa manabii ni wale walikuwa katika Bible school au walikuwa wakifundishwa na Elisha, walikuwa wakienenda pamoja na Elisha na walimfuata kila mahala, na hivyo haijulikani au Biblia haikusema aligonjeka ugonjwa gani, lakini akafa. Na alipokufa, kama mtu wa kawaida, alikuwa na mdeni, alikuwa yeye ni mdeni wa mtu. Na Biblia inatuambia yule mdeni akaja kwake, kwa mama, akamwambia, unipe fedha zangu au nichukue watoto wako kuwa watumwa wangu. Biblia inatuambia yule mama hakuwa na chochote, kwa sababu vile vile kulikuwa na wakati wa njaa. Wakati kama huu sisi zote tuko katika hali gumu. Wao walikuwa wako katika hali gumu gumu hivi kwamba mama hakuwa na chochote nyumbani.
Na alipowaza na akafikiria, akaona msaada wake ataenenda kwa mtumishi wa Mungu. Na akamwendea Elisha, akamwambia maneno haya. Wakati ambapo alimwendea akamwambia, mtumishi wako. Hivi ni kama kumwambia yule aliyekuwa na kutumikia, ambao kwako ni mtumishi na kwangu ni mume, amekufa. Na mdeni wetu amekuja na ili achukue watoto wangu. Elisha akamuuliza swali, nikufanyie nini? Kama mtu, yeye alikuwa mwanadamu, Elisha alikuwa mwanadamu, na hivyo alimuuliza nikufanyie nini? Kwa sababu kama mtu hana la kumfanyia mtu mwingine. Swali la pili akamuuliza, una nini nyumbani? Mwanamke akamwambia, nyumbani sina kitu ila tu mafuta kidogo ambayo niko naye kwa chupa. Elisha akamwambia, enda nyumbani, na ukienenda nyumbani, enda kwa majirani, tafuta vyombo nyingi, kusanya vyombo nyingi, na ili ukikusanya, na usitafute ndogo, tafuta nyingi, na uende ujifungie nyumbani. Then mimina yale mafuta, mimina kwa hizo vyombo ambao utakuwa umeokota kwa watu. Yule mama akarudi nyumbani na zile vyombo aliomba, na akajifungia ndani pamoja na watoto wake, na akaanza kumimina mafuta. Akamimina, akamimina, na vyombo vikajaa. Kumbuka ilikuwa chupa moja, lakini sasa hapa ni vyombo, si chombo kimoja, ni vyombo ambayo anajaza mafuta. Mafuta haikomi kushuka, mafuta haikwishi kwa ile chupa. Na akaendelea kumimina hadi wakati alisema lete kingine. Na Biblia inatuambia mtoto wake akamwambia zimekwisha, naye mafuta ikawa imekwisha. Haleluya! Hii ni hadithi tu ambayo nazungumzia, na nataka kukuambia maneno haya, ndugu yangu, rafiki yangu. Mungu ndiye hutusaidia wakati ambapo hatuna mtu wa kutusaidia. Huyu mama alikuwa nafikiri Elisha kama mtu ana usaidizi, kwa sababu yule bwana wake alikuwa ni mume, yule mume wake alikuwa ni mtumwa au alikuwa akiandamana na Elisha. Labda alifikiria Elisha ataleta pesa, Elisha atampa mali, Elisha atampa kitu, na ili aenende aweze kulipa lile deni, lakini Elisha hakuwa nayo. Kama vile zote tunaweza kuwa na tuna wadeni, sisi ni wadeni, na tunaweza kuwa tunafikiria watu fulani wana msaada. Tunaweza fikiria mtu fulani kwa sababu naona akiendesha gari, naona akiwa na mashamba, naona akifanya biashara kubwa, naona akiwa na hii, yeye anaweza kutusaidia. Na mara kwa mara huendea watu walio na kitu. Lakini wacha niwaambie wapendwa, mara nyingi wewe mambo yako imepuuzwa. Labda yule mtu ambaye ulifikiri atakusaidia alikwambia sina kitu ya kukusaidia. Lakini wacha nikwambie, hata wale ambao tuna shida nyingi, hatuwezi kufanya chochote, Msaada wetu hauko kwa mwingine, ila msaada wetu uko kwa Bwana. Mambo manne ambayo ningependa kutaja. Huyu mama alipoenenda kwa Elisha alikuwa na expectation kubwa kwa Elisha. Na ni sawa kwa sababu alienenda kwa mtu anaofaa. Lakini Elisha kama mtu hakuwa na msaada wa yule mama. Lakini kumbuka, Elisha alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa anasikiza kutoka kwa mtumishi, kwa Mungu kutoka juu, na yeye alisikia sauti ya Mungu na akamwambia tenda jambo hili, enenda kule tafuta vyombo. Na alipokuwa anatafuta vyombo, naona mama yule alitafuta vyombo chache. Mimi Na akawenda kwa nyumba yake na akajifungia. Alijaza zile vyombo kama vile nimewambia hapo awali. Jambo lingine ambalo naliona pale, alimkumbusha mtumishi wa Mungu, huyu mume wangu ambao ni mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Wapendwa, ni ya maana sana mtu yeyote kujuana na Mungu na kuwa mcha Mungu. Anamfahamu Mungu, yeye ni Mungu wake, anaweza mwendea kwa wakati wa need. Mara nyingi watu wengi huendea Mungu wakati ambapo wako katika crisis, wakati ambapo wako katika hali ngumu. Huyu mzee hakuwa akimwendea Mungu kwa wakati ambapo ako katika ugumu wa maisha. Aliendea Mungu kwa moyo wake wazi. Hata akifa alikuwa mcha Mungu. Na hivyo mke wake alikuwa na nguvu za kumwambia mtumishi wa Mungu alikuwa mcha Mungu. Nauliza swali, wewe ni mcha Mungu? Unamwendea Mungu na moyo wako? Wewe hujitolea kwa Mungu wakati wote? Umepeana maisha yako kwa Yesu? Yeye anakujua, kwa sababu chanzo cha hekima, Biblia inasema, ni kumcha Mungu, na kuwa na akili nzuri ni kujuana na Mungu. Huyu alikuwa na akili nzuri, na hivyo alimfunza hata mke wake, na mke wake alijua huyu ni mtu wa Mungu, na hiyo ndio sababu angemkumbusha Elisha, mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, na hivyo nahitaji msaada. Hata kama ni kwa Mungu, yeye anahitaji msaada. Na kwa sababu Mungu alijua mume wake, alimletea usaidizi kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie wapendwa, ni ya maana sana kila mmoja wetu kujua Mungu, kufahamu Mungu, kumcha. Hata wakati huu ambao tuko nyumbani zote, hatukutani kanisani, si wakati wa kurelax, si wakati wa kunyamaza, si wakati wa kusema ni sasa ni wakati wa kujijali. Wewe ni mcha Mungu. Biblia inakuita mtoto wa Mungu. Wewe ni wa Mungu. Ulizaliwa dunia ukiwa wa Mungu. Na wacha nikwambie, yaweza kuwa wewe huoni kama kuna kitu kinaendelea, lakini wakati kama huu ni wakati wa kutafuta Mungu. Ni wakati wa kuuliza Mungu, nienende wapi? Nifanye nini? Nitende nini? Nataka kujua mapenzi yako. Jambo lingine ningependa kuambia, mtumishi wa Mungu alimwambia, nikutendee nini? Ndio, waweza kuja kwa mchungaji. Mchungaji hana chochote cha kukufanyia, lakini ana neno la Mungu. Neno ambao tukilikumbatia na tuweze kuliweka maanani, litatujenga na kutuunda na kutufanya upya, kwa sababu maandiko inasema katika Psalms, msaada wetu watoka kwa Mungu. Msaada wetu hautoki kwa mwanadamu. Msaada wetu unatoka kwa Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Yeye ndiye msaada wetu, unatoka kwake. Najua watu wengi wamekuwa wafanya biashara, hawana pesa sasa, kwa sababu zile pesa walikuwa wameweka sasa ndio wanatumia. Elisha akamuuliza yule mama, una nini? Hicho kitu kidogo aliyekuwa nacho, alipoagizwa jinsi ya kukifanya na akafanya kulingana na maagizo. Hakujali vyombo ni kubwa, hakujali kama zile vyombo ni nyingi, alijali Mungu anasema nini kuhusu maisha yake. Yeye alijaziwa mafuta. Jambo lingine ambalo ningependa kutaja, tuna hadithi ambayo iko katika Mathayo, Matthew chapter 14. Yesu alifanya muujiza kama huu.
Alipowahubiri na kukawa ni jioni, na wanafunzi wake wakamwambia, waambie hao watu waende nyumbani. Yesu akawaambia, walikuwa na lesson hii, kumekuwa jioni na watu hao wamekaa hapa tangu asubuhi, na hapa ni jangwani, ni mahala ambapo ni kafu, ni kijijini, hakuna maduka, hakuna nini, na ili waende kule vijijini huko wakajinunulie chakula. Yesu akawaambia, ninyi wapeni chakula. Wakasema, hey Yesu, hapa tuna mikate mitano na samaki wawili, inaweza tosha hawa watu wote? Yesu akamwambia, waambieni wakae chini. Na wote wakaagizwa wakae chini kwa nyasi. Hawakuwa na viti, lakini walikalia nyasi, wote wakakaa chini. Na Yesu akasema, leteni samaki hizo kwangu, na ile mikate mitano lete hapa. Yesu akaangalia juu, akashukuru Mungu, akawapa watumishi wake, akawaambia wapeni wale. Wale wanafunzi wakaanza kugawa. Biblia inasema wanaume 5,000, ukiondoa wamama na watoto, walikula mikate, na wamama pia walikuwa pale vile vile walikula ile mikate, mikate mitano. Mungu anaweza kuwa msaada wako hata kama ni kitu kidogo ulicho nacho, hicho kikiingia katika mikono mwa Yesu. Ukiwa wewe ni mcha Mungu, na mwambie Yesu, nina hii kidogo, hii ndio niko naye. Mungu anajua kumultiply, anaweza kuwa msaada wako hata wakati kama huu, wakati huu ambao kuna njaa, wakati huu hakuna chakula, wakati huu ambao watu wana shida mbalimbali. Inatuambia nini? Maandiko inasema katika Mathayo kwamba tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Tafuta Mungu kwanza, na mengine yote, yale ambayo unafikiria, yale ambayo unatamka, yale ambayo unasema. Na wacha nikwambie ndugu yangu, wacha nikwambie dada yangu, acha kusema siwezi, mimi nimekwisha. Wewe haujakwisha. Kuna msaada wako kwa Mungu. Enda kwake, peana kwake, toa kwake, toa maisha yako kwake, mwambie ni hii niko naye, lakini najua ikiwa mikononi mwako ni zaidi ya yale mimi naona. Kile Mungu anaweza fanya ni zaidi ya vile wewe unafikiria. Ni wewe tu ujitoe kwake, ni wewe ujipeane kwake, ni wewe utoe maisha yako kwake. Acha awe msaada wako. Ni yeye atasaidia Kenya, si serikali. Ndiyo, serikali ni wanadamu pia kama sisi, ni kweli, na wanafanya kazi nzuri kuambia watu fanya haya na yale, kaa kando, kaa, epuka wengine, kaa nyumbani. Haya yote ni sawa, lakini msaada wetu, msaada wa dunia hii, dunia yote inamtegemea Mungu. Na haya nataka kukuambia wewe, jipeane kwa Yesu, toa maisha yako kwa Yesu, acha awe msaada wako hata wakati kama huu. Ni wakati ambao ni mgumu dunia nzima, watu wanakufa. Tazama Kenya yetu, wale ambao ni wagonjwa wanaendelea kuongezeka kiwango kwamba hatujui itaendelea vipi. Ni hivi tu majuzi hapa kwetu Uasin Gishu tumeona watu wagonjwa wakiwa na kuuliza, msaada wako unatoka wapi? Unafikiri kwa serikali? Msaada wako hautatoka kwa serikali. Msaada wako uko kwa Mungu. Mche Mungu, tafuta Mungu hata wakati kama huu. Acha Mungu awe msaada wako, na wewe utapata nafuu maishani mwako. Acha tuombe ninapomalizia. Bwana kubariki kwa sababu ya kusikia neno la Mungu. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni nguvu za Mungu ziletaye wokovu. Hawa ndugu zetu, dada zetu wamekuwa wakitusikiza kila Jumapili, wamekuwa wakifungulia na kusikia neno. Baba, wajenge imani yao ikazidi kukua hata wakati huu wako nyumbani. Bwana, wengine wana njaa, wengine hawana pesa, wengine hawana msaada, wengine hawana chochote kile.
Si Mungu wewe ndio uliyesaidia wale walikuwa pale? Si wana wa Israeli uliwapa mana? Si ni wewe Mungu uliwapa kile ambao walihitaji? Maji ilitoka kwa jiwe. Oh Mungu, provide, toa kwa ajili ya wana wako, wape kile wanahitaji. Na Mungu wetu, takushukuru na kulisifu jina lako. Bwana, tusaidie kwa njia yote, hata walio wagonjwa Baba ukawaponya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu Kristo, kwa sababu msaada wetu watoka kwako. Asante Baba, kwa jina safi la Yesu twaomba na kuamini. Bwana awabariki. Nasema hivi, nawapenda, ninawajali, nawaombea kila siku, kwa sababu wewe ni wa maana usoni pa Mungu, wewe ni wa maana kwa taifa hili, wewe ni wa maana kwa jamii yako. Wewe Mungu anakujua kwa jina lako na anakupenda. Barikiwa sana, Mungu awe pamoja nawe. Asanteni na Mungu awabariki.
Unalijua jina langu ewe Bwana, huniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi. Umeahidi, umeahidi ewe Bwana,
Tukuza